Mwalimu, sare mbili kwenye michezo miwili mfululizo, hii ina maana gani kwenu JKT Tanzania?
Kiukweli tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza jambo zuri na la msingi tunacheza ndani ya plani. Tuliwatazama Dodoma Jiji kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera kwa namna wanavyocheza, mabeki wao wakati ule Mgeveke na Agustino na wale mafubeki ya pembeni Emmanuel na mwenzake na viungo wao wanacheza na mabeki watatu, tukaamini tutapitia pembeni. Kipindi cha kwanza tuliweza kuwini mchezo tukatengeneza nafasi, lakini changamoto kubwa ilikuwa kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza kuwa magoli. Ikashindikana hilo, tukarudi second half ikaenda vile vile pia kwamba tuliattack tukapata nafasi, game ikawa 50-50 kwamba wao wanashambulia na sisi tunashambulia kwa vipindi vipindi. Kwa hiyo ni game ambayo ilikuwa tunapeana kwa dakika dakika. Lakini pia tunawapa hongera Dodoma Jiji kwa plan yao waliokuja nayo. Japokuwa sisi tulihitaji sana alama tatu katika mchezo wetu wa leo, lakini haikuwa vile ambavyo tumepanga na hatimaye mwisho wa mchezo tumetoka sare bila kufungana.
Oktoba 27 mlipoteza kwenye uwanja wa Chamazi goli 1-0 dhidi ya Dodoma. Lakini kipindi JKT ipo kwenye ligi mwalimu, haikuwa kufunga Dodoma Jiji. Mmewini wapi au kipi kimebadilika kwenye mchezo wa leo?
Mpira ni leo, mpira hauchezi historia, historia ni historia na mpira ni leo. Leo unachezaje, una plani nini katika kiwanja gani na katika hali ya hewa gani? Hivyo ndio vitu vya msingi. Kwamba nyuma ilikuwaje kwenye ligi gani, hicho hakichezi leo. Kinachocheza leo ni nani unamwandaa leo ili akuletee alama tatu. Ndivyo tulivyoandaa wachezaji wetu, haikufanikiwa kuleta alama tatu, tumepata alama moja, tunamshukuru Mungu. Hatuko nje ya malengo tu, bado tuko ndani ya malengo.
Mwalimu, kipindi cha kwanza mlionekana kuwa wazuri sana kwenye kuattack, kwa sababu wakati mlivyokuwa mnaanzisha mashambulizi yalikuwa yanazimikia kwenye goli la Dodoma Jiji.
Coach mpaka sasa
Kilishindikana nini kupata matokeo kwenye kipindi?
Ndio maana nakwambia kipindi cha kwanza tuliweza kutengeneza nafasi nyingi ambazo tulitegemea vijana wetu watengeneze zile nafasi kuwa magoli. Haikuwezekana kufanya hivyo kutokana na namna Dodoma walivyokuja. Sio kwamba mpira ni mchezo wa vipindi, kwamba sisi tulichukua kipindi cha kwanza na wao Dodoma Jiji wakachukua kipindi cha pili, lakini mwisho wa siku mechi imekwenda sare kutokana na plani za timu zote mbili.
Nashukuru mwalimu.
Coach mpaka.